Karibu tuendelee kupeana taarifa na update juu ya yale yanayoendelea tokea ndani na nje ya nchi. Kikubwa unachotakiwa kufanya ili usiopitwa na taarifa zetu ni kuhakikisha umebonyeza maneno mekundu subscribe, kisha alama ya kengele. Hii ni Mseto Media. Februari 20, 2026, Kanisa Katoliki lilipata msiba mkubwa wa kuondokewa na aliyekuwa askofu mkuu Dar es Salaam na kardinali wa kanisa hilo nchini Tanzania, ambapo kanisa kupitia Baraza la Maaskofu Tanzania TEC lilitangaza kifo hicho kwa majonzi. Watu mbalimbali ikiwemo waumini, wananchi wa kawaida, mataasisi mbalimbali na serikali walituma salamu za pole na rambirambi, ambapo kwa upande wa serikali kupitia kwa kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, yeye alimposti Kardinali Pengo kupitia mitandao yake ya kijamii na kuandika: "Nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Katika kipindi chote cha utumishi wake, Kardinali Pengo alisimama imara katika kuhubiri amani, maadili na mshikamano wa kitaifa. Alikuwa sauti ya busara katika masuala ya kijamii na kimaadili. Alihimiza amani, heshima na utu katika jamii. Mchango wake katika malezi ya kiroho na maendeleo utaendelea kukumbukwa na kuenziwa siku zote. Ninatoa pole kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, Askofu Wolfgang Pisa, maaskofu, mapadri, watawa, familia, ndugu, jamaa, marafiki, waumini wa Kanisa Katoliki na Watanzania wote kwa msiba huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi." Hayo aliandika Rais Samia. Lakini pia makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi alifika siku hiyo hiyo ya Februari 20 katika makazi ya kiaskofu Kurasini, Dar es Salaam kuwasilisha salamu za pole za Rais Samia Suluhu. Dr. Nchimbi alisema serikali itaendelea kushirikiana na Kanisa Katoliki katika kipindi chote cha maombolezo na mazishi, ikitambua mchango wake mkubwa katika miaka 42 ya utumishi wa kiuchungaji na kijamii na kuhakikisha anazikwa kwa heshima zote stahiki kwa hadhi yake ya kitaifa na kidini. Ikumbukwe kwamba mwili aliyekuwa askofu mkuu Pengo unatarajiwa kuzikwa Februari 28, 2026 katika kituo cha Hija Pugu, Dar es Salaam. Sasa tukienda kwa upande wa maaskofu ni kwamba askofu wa Kanisa la Kiinjili na Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza ameandika marefu kufuatia kifo na mazishi ya Kardinali Pengo, huku akitoa wito kwa Watanzania kuomboleza vizuri kifo hicho, huku pia akionya dhidi ya majaribio ya kulitenganisha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC na kiongozi huyo aliyetangulia mbele za haki au kuwagawa Wakristo nchini. Kupitia ujumbe wake wa rambirambi aliochapisha mitandaoni, Askofu Bagonza amemwongelea hayati Kardinali Pengo kama jabali la maadili ya kanisa na kiongozi wa kijamii aliyekuwa tayari kutoa mawazo yake kwa ajili ya ustawi wa taifa wakati wote. Askofu Bagonza ametoa msisitizo kuwa Mwadhama Pengo na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC ni kitu kimoja kinachoshirikiana, hivyo ni makosa kwa mtu yoyote kujifanya anampenda Pengo huku akilichukia au kulishambulia Baraza la Maaskofu TEC. Mwadhama Pengo na TEC havitenganishwi. Huwezi kumpenda Pengo ukaichukia TEC au kinyume chake. Tumia hekima kama huna akili ya kutumia. Kanisa Katoliki limeumizwa na wasiojua muundo wake. Kwenye msiba huu vijora viwe likizo, asiyependa kuomboleza awape nafasi wanaoomboleza, amesisitiza Askofu Bagonza. Katika kile kilichoonekana kama kujibu mijadala ya kisiasa na kijamii, askofu amewataka watu kuacha kubuni Msimamo wa mwisho wa Kardinali Pengo au kumiliki kifikra. Amesema hali yake na muumba wake ni jambo la siri na wajibu waliobaki ni kumwombea na si kumpangia mawazo ambayo hakuyaeleza. Mwadhama Pengo ni bingwa wa maadili ya kiroho. Kama ukuwa naye siku za mwisho, usikimbilie kubuni alikuwa anawaza nini au ni mtu wa namna gani. Hali yake na msimamo wake wa mwisho anaojua yeye na muumba wake. Letu ni kumwombea, si kummiliki, ameeleza. Askofu Bagonza amekumbusha kuwa Kardinali Pengo amefanya kazi na marais wote sita wa Tanzania na kuona mengi. Amesisitiza kuwa viongozi wa kisiasa wawe wema au wabaya ni watu wa kupita tu, lakini taasisi ya kanisa itabaki imara daima. Ujumbe huo pia umegusia umuhimu wa umoja kati ya madhehebu mbalimbali ya Kikristo, TEC, CCT, PCT, SDA na kadhalika, na mshikamano wa kidini kati ya Wakristo na Waislamu nchini Tanzania. Amesema Kardinali Pengo alikuwa mpinzani wa dhana ya dini ya taifa na aliamini katika Tanzania ya wote bila kujali tofauti za mavazi au imani. Mwadhama Pengo alikataa katakata dhana ya dini ya taifa, haikufaa na haitofaa. Wakristo wanaojifanya ni Wakristo kuliko Bwana Yesu, paeni mbinguni mkaishi huko. Wale ndugu zangu wanaojifanya wana dini kuliko mtume, nendeni muishi huko alikozaliwa. Tanzania yetu sote, wanaovaa miwani na baibui. Mwadhama alipenda ukweli kama unavyosimamiwa na TEC. Tushawishiane, tusiburuzane. Hayo aliandika Askofu Bagonza, ambapo wengi wamechukulia kama kazi shangaa mamlaka kuonesha Kardinali Pengo alikuwa mtu safi na wanayekubaliana naye, huku kwa upande mwingine mamlaka hizo hizo zikiwa zikubaliani na Baraza la Maaskofu Tanzania TEC ambalo Askofu Pengo alikuwa muhumu pia. Je, wewe una mtizamo gani au una maoni gani juu ya andiko hili? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni chaneli ya kupendwa Mseto Media. Mimi naitwa Limu Grandson. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.